Ofisini kwa ajili ya kuandika makala tu, magari yananisumbua.
Hawa walikwenda kwa mganga, mganga ndio akawaambia, mbona mchawi aliyemuua mama yenu mnaye hapa? Walipofika njiani, kwa hasira waliamua kumshambulia yule bwana na kumuua na kumweka kwenye mfuko wa sandarusi, kumbeba kwenye gari ya Nadia na kumrudisha kule Chunya. Na walipofika kule walimzika bila kujulisha kituo cha polisi taarifa. Maana kifo chochote cha mashaka lazima ujulishe kituo cha polisi. Sisi kama jeshi la polisi tunasema tutaendelea kupambana na watu wote ambao wanasababisha matukio ya ajabu ajabu. Tutaendelea kupambana na waganga ambao wanafanya ramli chonganishi za kuweza kuelezea kwamba huyu ndiye anayewafanyia moja mbili tatu. Kifo cha marehemu kimesababishwa kwa njia moja au nyingine na huyu mganga. Huyu angekuwa ni mtu mzuri, maana yake hao wasingepata huo moyo wala wasingefanya kitendo cha kwenda kumshambulia. Kwa hiyo ni wasii wana Mbeya na wale wote wanaotusikiliza kwamba tuachane na hizo imani potofu, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea sasa, mtuhumiwa aliyoko mbele yetu Bwana Peter, babake Tenson ni marehemu. Sawa, mamake Esther amefariki, Mwajuma amefariki. Lakini kifo cha Esther kilisababisha na wao wenyewe. Walileta mganga pale, wakaweka madawa pale, wakachoma kimdudu kilichokuwa pale, yule Esther akaugua na ndio chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jamii nzima ya hawa mabwana inateketea, au sio? Hiyo ni consequence ya imani hizi za ajabu ajabu. Lakini sambamba na hilo, ninachotaka kuambia hawa ndugu zangu wa habari, hebu tutengeneze vitu vya ukweli. Swala la mwandishi wa habari kusema nimempigia RPC mara moja akaakti, kitu ambacho ni uongo. Hakuna mahali ambako nilipata taarifa hilo tukio wala nini. Nimekuja kupata jana tu. Jana ndio nikaelekeza na nikatafuta kwanza huyu mtu nimpate na niweze kuona alichokituma alikipata wapi na kwa nini anasambaza maneno ya namna ile. Na tayari huyu Rose Philemon tunaye mahabusu. Jana nilielekeza, walimwachia juzi bila mimi kuwa na knowledge. Jana nikaelekeza akamatwe niweze kupata ukweli wa kesi. Ninachotaka kusema ni kitu gani? Sheria za mitandao ziko wazi. Ukipata chochote kwenye simu yako, kusoma ruksa. Hakuna atakaye kuuliza kwa nini umesoma. Kwa nini kimeingia kwako. Wewe sana sana unaweza kutusaidia nani kakutumia. Lakini kusambaza kitu ambacho unaamini aidha ni kibaya au kinaweza kikahamasisha uhalifu au uvunjifu wa amani, hilo ni kosa la jinai. Na sitaendelea kuchukua hatua kwa wale wanaofanya usambazaji. Kwa hiyo ni wasii usije ukaingia kwenye kesi ambayo ungeweza ukaokoka.